Kwenye levu ya matawi, levu ya wanachama, levu ya viongozi, ni lazima tuanze maandalizi. Tujue tunapita njia zipi, tunapita chocho lipi, tuweze kuvuna kitu kwa Al Ahly. Yaani tukivuna kitu kwa Al Ahly hizo mechi mbili, naamini kabisa panapo majaliwa Mwenyezi Mungu itakuwa sisi tumeshakuwa kwenye sehemu nzuri aidha ya kwenda au tumeshakwenda kabisa robo finali. Ni hizo mechi mbili tu za Ahly. Sasa hivi tunavyowaza sisi hivi ndivyo hivyo Ahly naye anawaza hivyo hivyo kwamba hizi mbili na Yanga hizi mimi nichukue pointi zangu nikae kileleni nifuzu. Mechi za mwisho nicheze bila pressure. Ndivyo iko hivyo hivyo. Kwa hiyo ni mechi ambazo zimekaa kimtego. Wale FAR Rabat na JS Kabylie na wao hivyo hivyo wana mechi zao mbili, lakini masikio yao macho yao ni mechi ya Yanga na Ahly. Kitakachopatikana kwenye hizi mechi mbili, yani hizi pointi 6, kama atavuna mmoja zote, mmoja atavuna 4, tutagawana tatu tatu, ndio itawapa taswira FAR Rabat na JS Kabylie nini wakifanye kwenye mechi zao nyingine mbili za mwisho. Kwa hiyo it's very tricky. Bado tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yes, lazima tujipongeze na tushukuru kidogo ambayo tumekipata, lakini bado target yetu ni twende hatua ya robo finali. Robo finali hauendi kwa kushinda mechi moja na sare mechi mbili za kwanza. Nimetoa mfano sehemu last season tulikuwa na pointi 8 sisi. Yaani maana yake tulioga na mjini hatukwenda. Msimu uliopita pointi 8. Tulioga vizuri kabisa. Lakini hatukwenda mjini. Ukifanya research utagundua kwamba tulianza vibaya mechi mbili za kwanza tulifungwa na Al Hilal hapa, tukafungwa na MC Alger. Tukaanza vibaya, pengine tukashindwa kuqualify. Kila mtu ana nadhari yake. Mwingine anasema tungempiga Al Hilal hapa nyumbani tusingekuwa na ulazima wa kusubiri mechi ya mwisho dhidi ya MC Alger. Mwingine anasema ile mechi ya mwisho ile ile ya nyumbani tungeweza kufuzu. Lakini ndo hesabu za ninge ninge hizo. Sasa hivi tumeanza vizuri alhamdulillah, tuna pointi 4. Sasa isiwe tena mkosi, tunaanza vizuri tunamaliza vibaya. Mungu atuongoze tuanze vizuri inshallah na tumalize vizuri. Tumeshaanza vizuri tukamalize vizuri Champions League. Kwa hiyo hii mikutano ambayo tutaifanya na viongozi wetu wa matawi, tutakapokuja kwenye ground kucheza mechi zetu hizo, kuchangamshana, tunakuja kuonyeshana chocho, njia za kupita kuelekea mechi ya Al Ahly, hizo mechi mbili. Kwa hiyo kwa upande wangu haya ndio ambayo nimewaandalia ndugu zangu waandishi wa habari.